Na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametangaza upungufu wa hewa ya oksijeni nchini kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa walio na uhitaji mkubwa wa hewa hiyo. Kagwe amewasihi wale walio na mitungi ya oksijeni majumbani mwao waiwasilishe kwa Wizara ya Afya, kwani kufikia sasa takriban mitungi 20,000 inakosekana katika vituo vya afya kote nchini. Ripota wetu Caroline Suma amelivalia njuga swala hilo kutueleza ni vipi mitungi hiyo huishilia majumbani mwa watu na namna wanavyoweza kuirudisha kwenye vituo vya afya.
You're holding cylinders at home or in the hospital for non-COVID or non-emergency care, please return them to us. We've lost many, many cylinders in the last few months. Any cylinder you have in your hands can save somebody's life.
What we are talking about, fellow Kenyans, is actually air. It's the same as you are breathing right now. It is exactly the same situation. If somebody is unwell and they do not have gas, this oxygen, it is the same as you holding your nose and not breathing.
Kiasi cha hewa ya oksijeni inayotakiwa kuzalishwa nchini katika kiwango cha kaunti na ile ya taifa ni tani 410. Kufikia mwezi Januari mwaka jana, mahitaji ya hewa hii yalizidi hata zaidi na kufikia tani 560. Taifa la Kenya sasa linaelekea kufikia kiwango cha mahitaji ya tani 880 za hewa hii muhimu, ikiwa ni mara mbili ya kiasi cha hewa ya oksijeni ambayo huzalishwa humu nchini.
We have different types of oxygen plants. All of them are in shortage. That's why we are not getting oxygen. The oxygen plant that I was talking about first is the oxygen plant that is installed in the hospitals to supply oxygen after it has gone all through all those processes. It supplies oxygen to the bedsides and all to the critical occasion that we need the oxygen. That one is in shortage because it is not installed in most hospitals in the country. The other one that is in shortage is this oxygen that is being packed in cylinders from oxygen companies. Now those ones, they use their machines, they also use an oxygen plant there to produce that. The reason why it is in shortage is because they cannot, they are overwhelmed because the population now using the oxygen has gone high due to the high number of COVID-19 patients.
Hata hivyo, swala ibuka ni je, kinachohitajika ni hewa ya oksijeni au ni mitungi ya kuhifadhi hewa hii?
There's a shortage of oxygen itself.
Wa takriban mitungi 20,000 ya oksijeni iko katika nyumba za watu, hospitali na taasisi. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewasihi Wakenya kuiwasilisha ili iweze kutumika katika kile kinachoonekana kuwa kuokoa hali ilivyo. Lakini ni vipi mitungi hii iishilie majumbani mwa watu na ni vipi inaweza kuirudisha iwapo unamiliki mmoja kwa sasa?
But nobody is allowed to take the cylinders from the hospitals to home. The only way those cylinders can get into a home setup is the way I've told you. Yeah, somebody will always prefer, I need a cylinder at my home so that maybe I have a patient who we are tired of hospital bills, we just want to take a home-based care. So there's sometimes you need oxygen when the SpO2 goes low. So if such explanations come with the papers, the producing companies usually gives them if they pay. In an event that the person who was using those cylinders die, okay, that for bad sake, those cylinders may be not be returned, you get. So they will be lying there at home and nobody will be thinking on a way of returning them. Or in a way, some people will just hold them back, okay, forgetting on how to return them. Or maybe having seen the cost for a week, maybe you've gone until 100,000 and above, and you're seeing this is too expensive for you, you stop. So this is the only way people can hold these cylinders at home. First of all, it depends with where you are. If you're in Nairobi, there are BOC companies, there are Gas Africa, and most likely because it is business, you should be returning it where you got it. You get? But the people who have forgotten all the ideas and where they got it and they don't know where to go, they can actually return them to the Ministry of Health. Yeah, then they bring them there, They write their names and we recover them.
Kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaohitaji oksijeni, gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua ametoa pendekezo la kununua mashini zinazohitajika kutengeneza oksijeni.
We've talked to the engineers that we procure under emergency, because it's an emergency, we procure ASAP new machines. I think they need a new generator, and I think what is the other one? A compressor? And a compressor and a generator immediately.
Idadi ya watu wanaohitaji hewa ya oksijeni ikiongezeka humu nchini, Wizara ya Afya inaombwa kuwekeza mitambo ya kutengeneza hewa ya oksijeni katika hospitali zote ili kufanikisha uwapishaji wa oksijeni moja kwa moja hadi vitanda vya wagonjwa. Caroline Tsuma, Switch Adhuhuri.